Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twaendelea na kuzijadili hoja zake Hamza Issa kama tulivyoahidi. Niweni radhi hizi clip kuzifanya vipande vipande. Sikuwa na budi ila nifanye hivyo. Naomba msikilize hiki kipande kijacho hoja zake, halafu tutazijadili.
Ulimwengu hauna Waislamu, hatuna thamani duniani kwa sababu ya shirki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Tukiacha Qur'an tutaishi maisha nini? Dhiki tuliyokuwa nayo ni kwa sababu hatuna khilafa. Sasa wanaosema Ustadh Hamza hana elimu, hata hawalijui hili. Sijui hizo elimu walizokuwa nazo ni elimu za aina gani. Sasa wako watu wameleta fikra za namna gani tufanye, sababu sisi shida yetu ni haya mateso tulionayo Waislamu, ni njia gani iliyokuwa sahihi tuweze kurudi katika manhaji ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wa Kitali ambao wametengeneza vikundi kama ISIS, vikundi kama Al-Shabaab,
Al-Shabaab, terrorist, terrorist, Al-Qaeda, Al-Qaeda.
vikundi kama Boko Haram,
نحن الذين قاتلوا أهل باغا وقتلناهم قتلا كما أمرنا في كتابه.
ambao wamekuwa wakifanya dawa za kurudisha khilafa kupitia vikundi hivi. Nimezungumza sana kwenye DVD yangu ya tatu ya Yaajuju wa Majuju, ya 4, ya 5, ya 6, kwamba vikundi hivi ni vikundi ambavyo havikuanzishwa na Waislamu, bali vimeasisiwa kisiri na Wayahudi kwa lengo maalum za kutaka kuwaangamiza hasa wanazuoni wa Kiislamu. Mimi namkubali sana mwalimu wangu Sheikh Aboud Rogo
Utaenda kwenda kula vizuri, vyakula vizuri vya nyama na mafuta na kila kitu, na ndugu yako Muislamu yuwala maharage jela.
rahimahullah, Mwenyezi Mungu amkubalie shahada yake. Ametufundisha, mimi ni mwanafunzi wake, ametufundisha. Leo hatupati tabu kuzungumza masuala ya siasa kwamba ni shirki, kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya Sheikh Aboud Rogo na mashehe wengine. Lakini njia sasa nini tufanye aliyokuwa ametuelekeza twende Al-Shabaab, imesababisha vifo vya wanazuoni wengi na Waislamu wengi, na ushindi wa Uislamu sio kufa. Kwa hivyo manhaji hii ya kwenda Al-Shabaab sio sahihi. Ndio maana hatuna mwanazuoni saizi Kenya yeyote aliyebaki. Hatuna vijana wengi ambao wana hamu na dini yao, wameingia katika fikra hii ambayo imezidi kuangamiza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imezidi kuona Waislamu ni wauaji, imezidi kuonekana Waislamu ni magaidi, wakati sio utaratibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni njia gani? Bado sisi tunatafuta njia ambayo ni sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wanaitwa tablighi. Tablighi hawa wamekuja na fikra kwamba tuukusanye umma, umma umeparaganyika. Wana vitabu vya fadhailil amali, wao ni kueleza fadhailil amali ukiswali, na harakati yao yote ni kujaza misikiti. Hii fikra ya tablighi ilianzishwa mwaka 1926 na andaa darasa za kuelezea madhehebu yote asili yake. Kwa hivyo ndugu zangu, bado tunahangaika kwamba ni harakati gani tuifuate Waislamu ya kurudisha heshima ya Uislamu. Ndugu zangu, Tanzania kwa mfano, mwaka 1962 nchi yetu iliingia katika mfumo wa vyama vingi vya nini? Vya kisiasa. Pamoja na mateso tuliyokuwa nayo katika nchi yetu ya Kiislamu ya kuzuiwa kusoma na nini, Waislamu waliamua, walileta fikra kwamba labda kupitia CUF Ndipo matatizo tulionayo Waislamu yatafanyaje? Yatakwisha. Kwa hivyo mimi mwenyewe nikiwa mwanafunzi nasoma high school, tukahamasishwa sisi misikitini kwamba kafu ndiyo njia pekee ya sisi Waislamu wote tujiunge kafu, alafu Uislamu tumechanganyikiwa sasa. Hakuna cha kafu wala cha nini. Tumeona kafu sasa hizi imejiunga na Chadema. Chadema nisiseme sana, lakini wana ajenda zao. Sisi Waislamu tumejiunga huko, na inaonekana kafu sasa inamezwa na nani? Na Chadema. Sasa Waislamu hatuna pa kushika sasa hizi, na ndicho kilichotokea hata Misri. Misri walianzisha Ikhwanul Muslimina, ni harakati ya nini? Ya kisekula. Wakaanzisha chama, Muhammad Morsi ndiye akaongoza chama kama alivyokuwa anaongoza anavyoongoza Ibrahim Lipumba profesa. Hizi sio manhaji sahihi za kurudisha khilafa ala manhaji nubuwa, sio hizi. Uamsho baada mateso mengi kwa Wazanzibari, mateso sana Wazanzibari, wanadai Wazanzibari, shemeji zangu na wakwe zangu wanadai sasa hapa njia pekee tuwe na harakati inaitwa uamsho. Leo uamsho ilichokifanya ni kusababisha hata ile tafsiri ya Qur'ani tuliokuwa tunaipata kutoka kwa mashehe wetu hatuipati tena. Sasa hivi tumeshika wapi Waislamu? Uislamu umekuwa ni kuswali. Nyie wenye balagha, wenye mantiki, wenye swarfu, hebu tupeni majibu haya, ndio yanayotusumbua sisi. Uislamu sio tajwidi. Uislamu sio kughani. Uislamu ni kutawala. Sasa unasema Ustaz Hamza una elimu, una nini? Hebu tuelekezeni tufanye nini sasa nyinyi wenye elimu? Nenda ukasome. Sawa, mimi sio msomi, nitakwenda nitasoma. Nyinyi wasomi wenye balagha na mantiki, wenye jamia, madoktori, tunaomba mtuambie twende wapi sisi Waislamu? Tunateswa maserikalini, tunateswa mashuleni, tunateswa magerezani, tunateswa kila mahala. Saizi ukiwa na ndevu, ukiwa na suruali fupi, wewe gaidi. Nyie wanazuoni tuambieni tufanye nini?
Natumai kila mmoja amemsikiliza Hamza Issa, na hiki kipande ni kipande ambacho kwamba ni cha zabzaba, la min haulai wala min haulai. Hamza Issa amejitahidi hapa kuzichezea akili za watu, lakini hatofanikisha, maana watu wana akili zao na waelewa kitu gani anachokifanya. Hapa amezungumzia pointi nyingi kadhaa kwa lengo la kuleta balbala ala uquli nnas. Amezungumzia hizi pointi nyingi kwa lengo la kuindafia watu watokuwa ambao hawakukaa makini, na yawezekana wengi wakawa interfered. Maana katika mitandao ya kijamii watu wanadai na wanahoji kwa nini Hamza Issa asijibiwe. Namkumbuka mwenzetu mmoja aitwa Umar anavyojiita, yupo Afrika ya Kusini, yupo katika group la WhatsApp UDD. Amehoji, jamani, kwa nini Hamza Issa asijibiwe? Mimi nilimweleza tupo library na nikamwambia kwamba naamini kuna watu wengine, pia wamejiandaa ki upande wao. So hapa ndipo palipo na balbala, na hisi ipatapo kuwa panawachanganya watu. Amezungumzia ISIS ya Iraq, Akazungumzia Al-Shabaab, amegusa Boko Haram, amegusa Tablighi, amegusa Sheikh Rogo, Allah atusamehe sote, akiwemo Sheikh Rogo. Amemgusa Sheikh Ilunga, Allah atusamehe sote, akiwemo Sheikh Ilunga. Amegusa vyama vya siasa Tanzania, Kafu kuungana na Chadema. Amegusa pwendi nyingi nyingi, na akadai kwamba anaandaa darsa. Halafu amesema wanahangaika wao. Of course mtakuwa mwahangaika sana, maana hamjui pa kushika. Leo Freemason na kulaumu Papa kupokelewa kanisani, kuwaingiza makasisi Masjidi Jamia Nairobi. Kesho uokovu na huyo kasisi wako. Naam, mwahangaika sana. Mara apiga simu kwenda kujikosha kwa shehe wa mkoa, huku ni kuhangaika kweli, kama alivyozungumza Hamza Issa. Na amehoji ajibiwe, aambiwe lipi la kufanya. Tutamjibu na tutamweleza lipi la kufanya. Ama kitu kilichompelekea Hamza Issa kutaja pwendi nyingi sana hapa na kuwachanganya watu ni ile fikra yake ya balbala, mzabzab baina dhalika la min haulai wala min haulai, hayupo katika wale wala wale, kwa mujibu wa hoja zake. Maana adai yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Abdurogo, ndio anavyodai. Halafu hapo hapo anaipinga fikra ya Abdurogo. Fikra ya Abdurogo inaeleweka ni fikra gani? Nani atayedai haijui fikra ya Abdurogo? Allah amsamehe Abdurogo na atusamehe sote nikiwemo mimi. Halafu amegusia Sheikh Ilunga rahimahullah. Nani anayeisahau fikra ya Ilunga? Huku amgusia Sheikh Ilunga na adai yeye ni mwanafunzi wake, halafu fikra ya Sheikh Ilunga aiponda. Nani anayeisahau fikra ya Ilunga? Amewalaumu kina Muhammad Mursi. Kama kuna Muhammad Mursi Tanzania, basi tambua ni Ilunga. Ilunga, Sheikh Ilunga yeye ndiye balozi wa fikra ya Muhammad Mursi. Azungumzia tablighi, almuradi achanganya changanya kuwachanganya watu. Naomba kukujibu pwendi ya kujifanya wewe ni mwanafunzi wa hawa. Nimeshakueleza wazi kwamba wewe ni mudallis, mudallis al-adilla. Halafu pili, wewe ni mudallis shuyukh, wajifanya kuwa mwanafunzi wa watu ile hali hukupatapo kusoma kwao. Katika ulumu ashariia, Kipengele cha manhaji talaqi wal istidlal ni kwamba ili ujiite mwanafunzi wa mtu, sharti la kwanza muwe muliwahi kuishi enzi moja. Twashukuru alhamdulillah, ni watu wa enzi zako. Sharti la pili, paweko uwezekano wa wewe kukutana na yule unayemdai kuwa mwalimu wako. Twashukuru uwezekano wa wewe kukutana nao ulikuwepo, ingawa fursa hukuitumia. Sharti la tatu, ibainike uliwahi kusoma kwa huyo mtu husika, yani akupe ijaza. Natumai mnanifuatilia. Ama anachokidai yeye kuwa mwanafunzi wa watu hawa, ana lengo la kutaka kuwavuta wenye kukubali fikra ya Abdurogo na wenye kukubali fikra ya Sheikh Ilunga, ndio lengo lake, na ajifanya kuwa yeye ni mwanafunzi wao. Hamza Issa hukusomapo kwa hawa hata siku moja. Unachokifanya ni kile kinachoitwa katika ulum sunna alwijad. Wijad ni nini? Ni wewe kukikuta kitabu cha mwalimu wako aliyewahi kukusomesha, ukakikuta pengine library wakati keshaondoka duniani, ukaamua kuanza kujisomea na ukaanza kukisomesha. Hii ndio inayoitwa wijad. Hii inakataliwa katika manhaji talaqi wal istidlal. Ingawa wapo watu wengi sana wenye kujinasibisha na mashekh, ile hali hawakukutanapo hata na mashekhe wenyewe. Tumewaona wengi wakijiita wanafunzi wa Sheikh Nasru Bacho, hawakukutanapo naye. Tumewaona wengi wakijiita wanafunzi wa Sheikh Kishki, Abdul Hamid Kishki rahimahumallah, awarehemu wawili hawa, Abdul Hamid Kishki na mwanafunzi wake Sheikh Nasru Bacho. Watu wamekuwa wakijinasibisha na hawa ilhali hawakukutanapo nao. Tunaomba kukueleza wewe Sheikh Hamza na hawa wenye kujinasibisha na mashehe, unachokitaka ni ili ukubalike, uwe ni maarufu. Hii ni wijad. Wijad imekataliwa rasmi katika manhaji talaki wal istidlal. Sababu za kubainisha kwa nini wakaikataa si wakati wake, tufate katika ulumu sunna, tutakubainishia Hamza Issa na mwingine yeyote mwenye kutaka zaidi. Hapa tunachokifanya ni kumrudi, kumjibu Hamza Issa kama alivyoomba yeye mwenyewe kwamba anaomba watu wamfahamishe. Amezungumzia Vyama vya siasa kuungana. Wewe washangaa vyama vya siasa kuungana. Kitu gani kilichokupeleka kanisani? Hivyo utakuwa umetofautiana na hivi vyama kuungana. Hamza Issa, kwa kweli pwendi zako sizo, halafu sizo. Tunaweza kukujadili pwendi baada ya nyingine, lakini bahati mbaya tunakujadili ukiwa mbali. So twaweza tukatosheka na hizi pwendi. Ilikuwa Hamza Issa watu wakutane na wewe kwenye jalsa, kama ile fursa iliyopatikana kwa Sheikhul Hadi. Ilikuwa ile fursa ndio watu wachukue pwendi baada ya pwendi katika kukuchamba, ili usije kusubutu kunyanyuka tena. Niliashiria katika videos nikamuomba Sheikhul Hadi kwamba kesi ya Hamza Issa tusiiteki ize, maana kama tutaiteki ize swala kama hili laweza likazuka tena kwa mtu mwingine isiyekuwa Hamza Issa, au likazuka kwa huyu huyu Hamza Issa. Mnaona alichokwenda kukifanya baada ya kutoka kwa Sheikhul Hadi ni kile kile nilichokuwa nimekifikiria, lakini ndio yamepita. Tusome kutokana na makosa. Halafu hapo watu wakamshabikia, wakampeleka TVini. Nini tulichokifanya jamani? Mnaona alivyozuka tena na hii clip. So Hamza Issa, tunaweza kukujibu, lakini tatizo upo mbali na sisi. Ama swala la kufanya umedai uambiwe nini cha kufanya, insha Allahu Taala na kueleza nini cha kufanya. Hamza Issa, na kuomba ukifanye kifuatacho. Amesema Hudhaifa bin al-Yaman, kana nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khairi. Anasema Hudhaifa bin al-Yaman, kana nasu yasaluna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa ana kuntu as'aluhu an sharri makhafata ayudrikani. Watu walikuwa katika maswahaba wenzangu wakimuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu kheri. Mtu haulizi ila anauliza la kheri, mwingine haulizi ila la kheri. Wa ana kuntu as'aluhu an sharri makhafata ayudrikani, na mimi nilikuwa nikimuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo ya shari tu kwa kuhofia nisije jikuta nimeingia katika shari yenyewe. Fakultu ya Rasulallah, basi siku fulani, siku hiyo nikamwambia, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna kunna fil jahiliyati wa sharri, hakika sisi tulikuwa katika ujinga na shari kubwa. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea kheri hii, yani wewe kuja na utume huu. Fahal baada hadha alkhair min sharrin, je, baada ya kheri hii ya utume wako huu kuna shari yoyote? Qal naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, shari ipo. Wadukhnun, shari yenyewe ipo ikiwa ina ukungu. Kultu, Hudhaifa anasema nikasema kumwambia Rasul, wama dakhnun, nini hasa huu ukungu unaokusudia? Qal, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukungu anaokusudia ni huu, qaumun yad'una bighairi hadiyi. Ukungu wenyewe uliomo ndani ya shari ni kwamba watatokeza watu watafanya dawa kinyume na uongofu nilionao. Ni shari, lakini mwawaona watu wafanya dawa mkafikiri ni heri. Ni shari kubwa sana. Ukungu wenyewe ni kwamba wasingizia Uislamu kuifanya ni dawa ya Kiislamu, kama unavyofanya wewe Hamza Issa kwenda kanisani. Leo ulienda kanisani na kudai kwamba Biblia ipo sawa na Qur'ani, na kudai kwamba Waislamu walingana na Wakristo. Hamza Issa, hadithi imesema qaumun yad'una bighairi hadiyi, watakuja watu wenye kufanya dawa kinyume na uongofu nilionao. Hivyo ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Hudhaifa. Halafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaendelea akamwambia Hudhaifa, taarifu minhum wa tunkir, hawa watu wapo baadhi utawatambua ukawajua kabisa, fulani ni ndugu yangu, fulani ni mwana taifa letu, fulani ni mwana kabila letu, fulani tumesoma naye. Na wewe hali kadhalika, wewe siye mgeni na watu. Watu wa kuelewa wazi kwamba waishi Kibaha, na wengine wa kuelewa kwamba umesoma nao, wewe ni classmate wao, wewe ni mzungumzaji mate wao, wewe ni teammate wao, wanakuelewa wazi. Halafu Hudhaifa akasema, qultu, nikamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'al ba'da dhalika alkhairi min sharrin, je, baada ya kheri hiyo kuna shari? Qal, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naam. Halafu Hudhaifa akasema, qultu, nikamueleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal ba'da dhalika alkhairi min sharrin? Qala na'am. Nikamueleza, je, baada ya kheri hii kuna shari yoyote ile? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akajibu naam, du'atun ala abwab jahannama man ajabahum ilaiha kadhafuhu fi. Ndiyo, ipo shari, shari yenyewe du'atun ala abwab jahannama, watakuja maduat, watu watalingania ili watu waingie motoni. Man ajabahum ilaiha, yeyote atayeitikia wito, kadhafuhu fihi, watamdidimiza kumwingiza ndani ya moto. Hamza Issa upo eh? Tunakuombeni Waislamu, dawa ya Hamza Issa, atayemuitikia kesha ingia hasara. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema tena kumwambia Rasul, Ya Rasulallah, sifuhum lana, na kuomba tupe sifa za watu hawa. Qal, Rasuli akamjibu, hum min banjildatina, ewe Hudhaifa, watu hawa sio wageni, ni katika sisi. Wayatakallamuna bialsinatina, na hawa wanazungumza lugha yetu hii hii tunayoizungumza. Yani utawakuta wazitumia aya na hadithi kwa kuwapotosha watu. Hudhaifa kaengeza akasema, kultu, nikasema kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, Hudhaifa akasema kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fama ta'amurni in adrakani dhalik, ni lipi unaloniamrisha mimi endapo haya yatanidiriki nikiwa hai? Qala, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia Hudhaifa bin al-Yaman, talzim jama'ata almuslimina wa imamahum. Hudhaifa bin al-Yaman, usifanye jengine zaidi ya kujilazimu kuwa na jamaatul muslimina wa imamahum, ujilazimu kuwa pamoja na Waislamu na imamu wao. Qultu, nikasema kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Hudhaifa, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam, itakuwaje endapo enzi hizo watakuwa Waislamu hawana jamaa wala hawana imamu? Qal, akamjibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walau ta'udda ala asli shajaratin hatta yudrikuka almaut wa anta ala dhalik. Epukana na makundi yote, hata kama utagomewa kuuziwa kula kiasi ukakosa chakula ukakaa njaa, kubali kwenda kula mzizi, mizizi ya miti hadi ukafa ya kukute mauti, na wewe umeepukana na makundi hayo. Kwa hiyo Hamza Issa, uhakika wa mambo umeyataja hapa makundi haya. Makundi nayo yanaomba kubainishwa kundi baada ya jengine bila kubakisha kundi lolote katika haya makundi uliyo yatumia hapa na watu wa makundi yenyewe. Lakini huu sio wakati wa kuyabainisha makundi haya, ila katika project zetu itakuja siku tutalibainisha kundi baada ya jengine. Kwa hiyo Hamza Issa, habari ndio hizo. Tunakuomba urudi kwa Mola wako, hilo ndilo la kufanya. Kasome kwanza kama kweli wewe Muislamu. Natumai tumekujibu. Tunamuomba yeyote anayefuatilia hizi afuatilie hoja ya Hamza Issa ijayo inayofuatia. Ama kuhusu hapana, tuliweke katika hoja inayofuatia. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.